Mkuu wa Jeshi la Polisi wilaya ya Ludewa SSP Deogratias Masawe amesema ramli chonganishi ni moja ya sababu kubwa inayopelekea kufanyika kwa vitendo vya kihalifu hasa mauaji na ubakaji kwa watoto. Hivyo ameitaka jamii kutoa taarifa juu ya wapiga ramli wa namna hiyo. Afande Masawe amesema hayo katika mkutano wa hadhara alipokuwa katika kijiji cha Ilinida, kata ya Madilu, wilayani humo kwa lengo la kutoa elimu ya ulinzi shirikishi, akiwa sambamba na kamanda wa polisi mkoa wa Njombe ACP Mahamudi Hassan Banga.
Sisi wananchi nasi tuna jukumu kubwa la kufanya nini? La kulinda usalama wetu. Usalama wetu ni pamoja na kutoa taarifa za uhalifu pamoja na watu wanaofanya uhalifu. Tunaelewana eh? Lakini pale tulipozungumzia swala la ramli chonganishi, hizi zinapigiwa wapi? Ni watu gani ambao wanapiga hizi ramli? Si waganga? Je, hawa watu tunawafahamu? Eti wananchi wapo katika maeneo yetu? Wapo, sio? Sasa tumetoa hizi namba kwa madhumuni maalum. Wale ambao mnawafahamu kwamba wanafanya shughuli zao za uganga kinyume na utaratibu, kwa sababu waganga hawa wa jadi wanapewa vibali, si ndivyo? Ili waweze kutibia watu, kutoa tiba, si ndivyo? Lakini wale wanaofanya kinyume na hapo, kupiga ramli chonganishi ambazo zinapelekea sisi tunaanza kuuana au tunadhuriana au tunahisiana wachawi, naombeni mtupe taarifa zao ili waweze kufanya nini? Kufuatiliwa. Tunaelewana? Namba tuliyotoa, tuma message, mtaje ni mganga anaitwa nani, yupo kijiji fulani, kitongoji fulani, sisi tutamfuatilia ili tuweze kujua shughuli zake anavyofanya ni kihalali au sio kihalali. Tunaelewana eh? Lakini swala la pili, afande amezungumzia swala la kuwaleteni mkaguzi wa kata, lakini ni sahihi na ni jambo zuri sana. Lakini vile vile kutokana na maendeleo ya hichi kijiji, nadhani wote mnafahamu kwamba Ilinida au kata ya Madilu kwa ujumla ni kata ambayo inazalisha sana. Ni kweli au sio kweli? Viazi kwa wingi, mbao kwa wingi, si ndivyo? Je, kuna uhitaji wa kuwa na kituo cha polisi hapa? Wanaosema kuna uhitaji wanyoshe mkono. Kwa hiyo ni wengi, si ndivyo? Wale ambao hawataki kituo cha polisi wanyoshe mkono. Kwa hiyo wengi wanataka pawepo na kituo cha polisi, si ndivyo? Tukiwa na kituo cha polisi tutasaidiana na yule polisi kata ambaye atakuwepo ili kuimarisha zaidi usalama katika kata yetu. Je, tupo tayari kujitolea kujenga kituo cha polisi? Hebu tujipigie makofi wote kwa kukubali. Basi ya kwangu ni hayo machache. Ujumbe kwa mwenyekiti, mheshimiwa diwani na safu yako. Wananchi wanataka kituo cha polisi. Wamesema wapo tayari kufanya nini? Kuchangia. Sasa mtaangalia ni utaratibu gani utakaotumika ili hilo jambo lifanyike, si ndivyo? Na kwangu ndo hayo. Nashukuruni.